Naam, asante sana na karibu sana. Nilivyowaahidi ni kwamba tulikuwa tumekuahidi kuwa na wabunge kadhaa ambao wataweza kuja kuzungumza nasi waweze kutuelezea matarajio yao katika hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta ambayo itaweza kutolewa mwendo wa saa 8:30 katika bunge la kitaifa, kikao cha pamoja cha bunge la kitaifa na bunge la seneti, ambako Rais Uhuru Kenyatta anatarajiwa kutoa mustakabali wa taifa, ikiwemo kuhutubia masuala ya usalama nchini pamoja na ushirikiano wa mataifa ya kigeni. Hiyo ni kulingana na kipengee cha katiba cha 132. Na nipo na wabunge watatu. Mbunge mmoja ni wa Ford Kenya, mbunge wa pili wa chama cha ODM na mbunge wa tatu chama cha Jubilee. Mbunge nikianza na upande wangu wa kushoto ni mbunge Kipsengeret Koros, mbunge wa Sigowet Soin kutoka kaunti ya Kericho. Karibu naye ni mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino, na karibu nami ni mbunge wa Mugirango Magharibi Bwana Vincent Kemosi. Wote wamejumuika nasi, karibuni sana.
Asante.
Je, tuanze na swala zima la matarajio yenu kuhusu swala la hotuba ya rais jioni ya leo. Je, mbunge wa Sigowet Soin, wewe matarajio yako ni yepi?
Ya kwanza eto tunafaa kuona vile rais atakuja kuhutubia taifa. Ya kwanza lazima tuone ni nini yako naye ya vijana wa taifa letu la Kenya. Ya pili tunataka tena tuone vile mpangilio ile ako nayo kuhusu kuinua uchumi.
Babu Owino?
Mimi matarajio yangu inaanza na mambo ya ufisadi ikiwa ya kwanza. Tunataka kuona yule president ambaye ni president wa Kenya achukue fursa hii leo afternoon katika bungeni, hakikisha ya kwamba hii mambo ya ufisadi imesemwa once and for all. Hatutaki mambo hizi za side shows kila wakati, tunataka to close eyes of the Kenyans, to hoodwink. Tunataka rais leo achukue msimamo katika hii vita ya ufisadi na tujue ya kwamba wale waziri ambaye wako corrupt, wale ambaye wamehusika katika hii mambo ya ufisadi waachishwe kazi immediately. Jambo la pili ni jambo la ajira kwa vijana. Tunajua mara mingi vijana wanatumika sana. Vijana ndio wanatumika katika mambo za vita after elections, watu wanapigana, wanauana, ni vijana ndio wako hapo. Ikienda kwa wakati wa kuweka posters kwa politicians ni vijana. Ikienda kwa kupiga kura vijana ndio wako 70%. Kwa hivyo kijana akitaka kuwa rais wa nchi, mavijana wanaweza muingiza pale ndani. Tunataka rais ahakikishe ya kwamba vijana wamepewa ajira ili wasitumike vibaya na politicians, wanasiasa na watu wengine tena. Hilo ni jambo la pili. Jambo la tatu ni jambo la healthcare, mambo ya matibabu. Tunajua vizuri katika serikali ya Mheshimiwa Kibaki ambaye former president Rais Kibaki, tunajua ya kwamba aliintroduce mambo ya elimu ambayo ilikuwa ya bure katika nini kiwango cha chini, kiwango ya chini. Na tunataka ya kwamba saizi rais wetu ahakikishe ya kwamba yeye pia follow the suit na ahakikishe ya kwamba hii mambo ya matibabu iwe free. Wakenya wanataka ile matibabu. Wakenya wakiwa na afya nzuri wataishi mema, wataishi pema.
Naam, mbunge wa Mugirango, naona umesubiri sana.
Asante sana ndugu.
Naam.
Kiswahili.
Kwa siku ya leo suala la vijana hasa mimi ningetarajia rais mwenyewe azungumzie masilahi ya vijana. Moja, ajira ambao ni kazi kwa vijana. Leto ndugu yangu, vile unajua 70% ya wananchi Kenya hii ni vijana. Kwa hivyo ningependelea azungumzie ajira kwa vijana ambayo imekuwa ni shida sana hapa Kenya. Hata ukiangalia upande wake wa baraza la mawaziri utaona kwa kusema kweli hatuna vijana. Ile yule ambaye ni waziri ambaye tuko hapo na yeye ni mmoja tu yule wa upande wa ICT pekee. Mucheru ndio kijana pekee. Kwa hivyo azungumzie na hasa aguzie kama vijana wataweza kupata ile special kit ambayo itakuwawezesha wao wenyewe hata waanze biashara. Si lazima waongojee serikali ikuje kupeana kazi. Kama kutakuwa na njia ambayo special kit itakuwa ya vijana wajiasishe kazi, hiyo itakuwa imesaidia vijana sana.
Kuzungumzia suala la ufisadi, kumekuwa na tuhuma kutoka baadhi ya wabunge haswa kutoka eneo la Bonde la Ufa ambao wamekuwa wakisema kwamba ufisadi ni kana kwamba umeegemea upande fulani wa serikali, na hata ni kana kwamba inafanywa kwa njia ambayo inajaribu Jamii fulani.
Yeah.
Je, wewe ni kutoka Bonde la Ufa. Je, wewe msimamo wako ni upi ama maoni yako ni upi kuhusu swala hilo la vita dhidi ya ufisadi?
Asante sana Bwana Weto. Sisi wote tukiwa viongozi tunataka vita kuhusu ufisadi ifanywe kwa ile njia inaonekana ni ya ukweli. Tunalalamika juu tunajua ukweli. Hii vita ya rais na watu wake kusema wanapiga ufisadi, tunaona kuna biasness kidogo. Juu kuna ministries tunajua kuna wale watu ambao wako close na rais. Ministries ambao tunajua kuna vitu zinafanyika hapo ichaguswa.
Je, Babu, wewe unakubaliana naye swala hili?
Mimi hii mambo ya vita ya ufisadi, mimi nataka kusema ya kwamba ofisi ya DCI na DPP wanafanya kazi nzuri na hakuna biasness at all, kwa sababu tumeona wajumbe ama magavana wale Wajaluo wameshikwa, tumeona watu wa Kikuyu wameshikwa, tumeona saizi watu wa Kalenjin wameshikwa, hata Masai alishikwa juzi ambaye ni governor. So mi naona hii vita dhidi ya ufisadi ni vita ambayo imeshika Kenya nzima. Mtu akiiba aibi kabila yake, anaiba kwa ajili yake yeye mwenyewe kibinafsi. Na saa zile anakula pesa, hiyo pesa nakula kibinafsi, lakini saa zile tunamtetea kikabila. Tuache hii mambo ya ukabila, ndio itafanya hii nchi isiende mbele. Hii mambo ya ukabila lazima tupiganie sana zaidi. Hakuna kitu ambayo ati tunasema ya kwamba bonde la ufa ati tunawachukia. Hakuna kuchukia Mkenya. Mkenya ni Mkenya. Njaa ambayo inauma Mjaluo inauma Mkalenjin, ndio inauma yule Mkikuyu. Kama kuna shida ambayo inashika kabila yote hapa nchini, inashika kabila zote, si mtu mmoja, na hizo shida ni the same. So tusiweke hii kitu ati ni a matter of, ni issue ya biasness. Kama mtu aliiba, aliiba mwenyewe, na mtu ambaye ana suspect yeye ni mwizi aende kwa DCI ya record statement, aseme yenyewe mimi niliiba hii na niko tayari kurudisha na nisamehe na Wakenya.
Na je, Bwana Kemosi, katika muhula wa kwanza wa Rais Kenyatta alikuja na hotuba ambayo ilikuwa na majina 172. Ndani yake kulikuwa na mawaziri, makatibu wakuu katika wizara mbalimbali, na kuambia iwapo huko kwenye listi hii wewe jiondoe serikalini, uchunguzi ukafanya. Je, unadhani leo ndio rais ndio mkondo huo ndio anapaswa kuchukua?
Kweli kabisa, hata mnaona umetoa mambo katika mdomo wangu. Ile kitu tunatarajia rais afanye siku ya leo ni kufanya vile alifanya miaka 3 iliyopita. Akuje na ile orodha ya wale maofisa ambao wako serikalini ambao wametajwa katika ufisadi, awaulize wasimame kando kidogo, wafanyiwe uchunguzi. Uchunguzi ukiisha, wale ambao watapatikana na ushahidi wa kuchukuliwa kotini wachukuliwe kotini. Wale ambao watakapoondolewa, kisha rais hana shida, atawarudisha. Lakini hii vita dhidi ya ufisadi lazima ikuwe vita ambayo inapiganwa Kenya mzima. We don't rely on ukabila. Tufanye vita dhidi ya ufisadi Kenya mzima. Kwa saa hii rais anaongea sana, lakini ukija chini hatujapata action imechukuliwa. Kwa hivyo tunafaa tuone action, si mambo ya kuongea pekee. Kuna wizara ambazo zimetajwa zikiwa na ufisadi vile ndugu yangu amesema. Kwa kweli kuna wizara ambazo hatujaona rais akisema uchunguzi ufanywe, maofisa wa wizara hizo hawajachunguzwa, lakini kuna wizara zingine ambazo zinaendelea kushughulikiwa katika upande wa uchunguzi. Kwa hivyo kushinda vita dhidi ya ufisadi lazima moja ikuwe na political goodwill ya watu wote, sio class fulani ya watu, ikuwe watu wote, ndio kisha tutaweza kushinda. Na hata niko na furaha sana yule mkuu wa mashtaka DPP juzi na yeye amegeuza njia. Ukiona mwaka ule amekuwa akishika watu siku ya Ijumaa na wachukua kotini siku ya Jumatatu. Hiyo imekuwa ikileta mtafaruku sana. Umeona petition zikiingia, wengine wakisema sisi tulishikwa hapa, tumepitisha ile siku ambazo ama masaa ambayo inatakikana, lakini hiyo sasa ameacha.
Lakini ukizungumzia swala la goodwill, pia kumeonekana kwamba kuna wabunge ambao wamekuwa wakihujumu juhudi hizi za kupigana na ufisadi.
Tumeona
Manake ukienda katika kanisa kila Jumapili unapata wabunge 10, wabunge 20 wameungana na kusema kwamba ufisadi haipaswi kwenda njia hii, ufisadi unalenga njia hii. Je, bunge la kitaifa na seneti, je, mnahisi kwamba ni nyinyi ndio mnahujumu juhudi za Rais Kenyatta na serikali kupigana na ufisadi?
ndugu yangu, hii sio bunge, hii ni mambo ya Jubilee. Hao watu unaona hii goodwill, hii vita dhidi ya ufisadi iko kwa Jubilee yenyewe, wao wenyewe kwa wenyewe ndio wanapigana. Kwa hivyo kitu tunasema ni hii, Jubilee yenyewe ijipange kwa nyumba yao. Wakishajipanga, huwezi kuona hao watu wakisurura surura hapa kila Jumapili wakipiga mdomo. Tutakuwa sote pamoja na tutapigana na ufisadi.
Je, mbunge wa Sigowet Soin, ili suala ya wabunge kuhujumu hizi vita, baadhi wengi sana wametoka katika eneo la bonde la Ufa na wamesema kwamba suala hili lina hujumu ama suala hili linalenga jamii fulani.
Naam.
Je, nyinyi mnaona kwamba suala hili la ufisadi linaangamiza umoja wenu ndani ya chama cha Jubilee?
Ukweli hatukatai kuna msukumano kidogo, lakini vile tulikuwa tunasema hii vita ya corruption ikifanya overboard, tukiona kuna transparency vizuri tutaunga mkono rais, lakini tukiona inaelekea upande ile ingine tutakataa. Lakini sisi wote tunataka hii vita kuhusu ufisadi imalizwe Kenya, lakini ikuwe na utaratibu fulani, ikuwe na utaratibu fulani ili hata Wakenya wakiona wataona kweli rais kweli kuna kitu inaendelea. Lakini hatuwezi imba corruption kutoka Januari karibu masiku zimeenda sahi. Uhuru Kenyatta amefanya kwa hii muhula yake amefanya miaka 2, lakini tumekuwa tunaimba corruption, corruption, hakuna kitu, uchumi inaendelea kuwa mbaya. Kibaki aliwacha uchumi ikiwa mzuri, lakini sasa hii vita ya Uhuru haoni anaharibu uchumi, eh? Hii vita ya kupigana na ufisadi imefanya Uhuru mpaka amekuwa president ambaye ako na hasira. Akiamka asubuhi hasira, jioni hasira, akiwa kanisa hasira. Eh? Ni kama anaambia vitina, breakfast ni vitina, lunch ni vitina, supper ni vitina, mpaka president amekuwa eh?
Hatuwezi kuendelea zaidi ya hapo manake na karibuni tena kwa awamu nyingine tena. Hii ni ukurasa mwingine manake tumebadilisha wale ambao tunazungumza nao. Tulikuwa tumezungumza na wabunge ambao ni vijana, lakini sasa nimeungana na wabunge wengine katika kikosi cha bunge la kitaifa. Manake mbunge Maina Kamanda, mbunge maalum, karibu naye ni mbunge wa Butere Tindi Mwale, na hatimaye mbunge wa Kimilili Didmus Barasa. Karibuni sana.
Asante sana.
Tutaanza na Maina Kamanda. Tumekuwa tukizungumzia swala la ufisadi.
Yes. Yes.
Umekuwa ukiongoza mrengo ambao unasema sharti watu ambao wameiba pesa za umma waweze kufungwa. Je, leo unatarajia nini katika bunge la kitaifa Rais Uhuru Kenyatta atakapohutubia?
Leto kwanza, matarajio makubwa kwa mimi ni vile rais wetu ameshasema mengi kwa mwaka mzima amefanya mengi kwa sababu amesha wapa wale ambao wanapigana na ufisadi, ameshaamua viti kama ya DPP, ya Director of Criminal Investigation, na sasa kwa saa hii amemuweka mpya Inspector General. Na kwa muda wa mwaka huu tumeona ya kwamba timu ambayo rais aliiweka imeweza kusaidia nchi hii kuweza kupigana na ufisadi, na tunatarajia nchi hii yetu kwa wakati huu ile changamoto ambayo imeharibu nchi yetu ni ufisadi. Na unajua ufisadi ni mbaya sana hata kuliko wa muuaji. Muuaji na mtu mfisadi ni kitu kimoja, sababu wakati unaibia mali ya umma alafu nchi inakuwa na shida, wale watu wako hospitali wanakufa kwa sababu hakuna dawa, wewe hakuna tofauti na ile mtu ambao ameua. Kwa hivyo tunatarajia rais wetu atueleze kivipi sasa. Tumekuwa na mambo yamekuwa mengi ya kitanjo ya ufisadi. Tunatarajia atueleze muongozo ni kivipi watu watapelekwa kotini, na atueleze mbinu gani serikali yake itashikilia ya kwamba ile pesa imeibwa saa hii hakuna ingine imeibwa, na ile imeibwa imerudishwa, kwa sababu wale ambao wamepola pesa yetu si ati wameshayatumia, wanaziweka mahali either kwa nchi hii ama nchi za ng'ambo. Tungetaka rais atuambie ni mbinu gani anatumia pesa ambayo imetolewa nchi yetu imerudishwa namna gani.
Naam, mbunge wa Butere, swala la ufisadi. Wakati kabla ya maridhiano ama hii handshake, nyinyi mlikuwa katika upinzani na mlikuwa mnasema kwamba Rais Uhuru Kenyatta na naibu Rais William Ruto hawana nia ya kupambana na ufisadi. Je, swala hilo ama mbinu yao imebadilika, mmeridhishwa kufikia sasa?
Tuwezi sema ya kwamba tumeridhishwa, lakini kuna vile tunaona tunashirikiana pamoja Na mimi ile natarajia rais afanye leo ni kuuliza wale mawaziri na viongozi wa serikali ambao walipea kazi na wamekuwa mentioned kwa mambo ya ufisadi, awafute kazi, hata asiwaambie wa step aside, awafute kazi. Sana sana ukiangalia maneno ya dams, utapata dams pesa iliwekwa, lakini ukienda hata hapo hiyo site ambayo inafaa itengenezwe hiyo dam, hata miti hata nyasi haijatolewa. Kwa hivyo hakuna haja ya sisi kuendelea kuimba hiyo wimbo moja tu ile ya kila siku kila siku. Tunataka rais akikuja kwa bunge leo aseme amewafuta kazi, na hiyo ndio maoni ya Wakenya wengi. Hataki hii mambo vile mwenzangu amesema, sijui atueleze. Hatutaki kuelezwa mambo mingi. Ako na powers na executive powers. Tuliona juzi juzi alifuta waziri mmoja na hakumueleza ni sababu gani alimfuta, na huyo hakuwa ameiba mabilioni makubwa makubwa. Kwa nini uweke mawaziri ambao wameitwa DCI wamerecord statement mpaka saa 6 za usiku bado unawaweka kwa ofisi? Tunataka wafute kazi ndio tuone amefanya jambo la maana leo. Alafu jambo lingine tunataka tueleze agenda 4. Hii mambo ambayo alisema anataka kujenga manyumba, Wakenya wapate manyumba, atueleze ni mbinu gani serikali itatafuta hiyo pesa ndio ajenge hizo manyumba, kwa sababu vile tunaona serikali iko na madeni mingi, na hiyo madeni hatuelewi vile hata tutalipa, na hatuelewi pia ataleta aje hiyo agenda 4 ndio ikuwe materialized. Kwa hivyo tunataka rais akikuja kwa bunge asichekecheke na sisi atuambie kizungu mingi, hapana, afute mawaziri. Hiyo ndio jambo la kwanza. Asipofuta hao mawaziri, hakuna Mkenya atasema Uhuru ameongea.
Na umekuwa ukinukuliwa katika vyombo vya habari katika mikutano kadhaa ukiandamana na naibu rais mkisema kwamba vita hivi vyote vya ufisadi vinalenga naibu rais na kuhakikisha kwamba hawezi kuwa rais wa taifa la Kenya mwaka wa 2022. Je, nini kimechochea kauli hiyo?
Kitu ya kwanza, hawa marafiki zetu wa upinzani kabla ya handshake walikuwa wametuambia pesa ya SGR ilipotea, wakatuambia pesa ya laptop imeibwa, wakatuambia pesa ya ingine ya reli na ile vitu zingine na Eurobond ilimeibua imepotea. Na saa hii vile wamefanya, wameingia kwa serikali na kushirikiana na sisi, hatujui kama bado wana maintain ule msimamo kama hizo pesa zilipotea ama hazikupotea. Wametuambia kila mara wakienda pahali kwamba pesa ya damu imepotea, pesa ya hii imeibwa. Na mimi ningependa kuwauliza wabunge wenzangu, nyinyi ni watu ambao mumeenda shule, mumesoma, si watu ya kutembea kwa barabara. Mnaposema hii pesa imepotea, ripoti gani imesema hii pesa imepotea? Rais Uhuru Kenyatta hako na taasisi nyingi za serikali ambazo zinaweza muonesha kwamba pesa imepotea ama haijapotea. Kwa ofisi yake kuna ile ambayo tunasema Presidential Delivery Unit, wale ambao wanatathmini utendakazi wa maafisa wa serikali kwa miradi na ni pesa ngapi ambayo imewekwa katika ile miradi na hiyo pesa imetumika kwa ajili mzuri ama imetumika kwa ajili ambayo si mzuri. Kuna ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu na matumizi ya pesa ya serikali, na vile vile kuna wakaguzi wa matumizi ya pesa ya serikali wale wa ndani kwa ndani, internal auditors, katika kila sekta ya serikali ya Kenya. Kwa hivyo Rais Uhuru Kenyatta pahali ambapo anaketi aokoe hii nchi. Hii nchi tumeambiwa mara mingi sana vitu mingi na Wakenya, vitu ambavyo ukiangalia unaona mabilioni ya pesa imepotea, unashindwa. Rais Uhuru Kenyatta alikuwa anaongoza serikali ama alikuwa anaongoza kasino ya wanakamari kukuja na kuchukua pesa? Kwa sababu kama shilingi bilioni 21 inaweza ikapotea kwa transaction moja ya damu, then hii inamaanisha hakujakuwa na serikali, tumekuwa na kasino ile ambayo unaingia unacheza kamari, unachukua pesa yako unakwenda. Na kwa hivyo mimi ni mmoja ya wale watu ambao tunasema yule ambaye ametajwa akamatwe apelekwe mahakamani, lakini swali langu kubwa ni hili: atajwe na nani? Atajwe na Maina Kamanda akienda mkutano wa kisiasa, ama atajwe na Tindi Mwale kama ako kwa matanga pahali, ama atajwe na nani? Kwa hivyo tunaposema kwamba wale ambao wametajwa wapelekwe mahakamani, wafutwe kazi, lazima tujue sisi watu tumekwenda shule, tunajua taasisi ambayo ina mamlaka ya kumtaja mtu kwamba hela imepotea ni ofisi ya mkaguzi mkuu wa hesabu ya matumizi ya pesa ya serikali, ama ile Presidential Delivery Unit, ama wale wakaguzi wa hesabu wa ndani kwa ndani, wale internal auditors, si Maina Kamanda ama Didmus ama Tindi wa Mwale.
Naam, Tindi.
Mimi nataka kwanza kuambia mwenzangu hapa asidanganye Wakenya, kwa sababu Tukiwa upinzani tulisema pesa ya laptop ilipotea, na ni ukweli ilipotea. Jubilee ilituambia watoto watapata laptop, kila mtoto primary atakuwa na laptop. Saa hizi enda primary yoyote, kuna laptop, hakuna laptop, na pesa ilipeanwa na ilipotea. Alafu tukakuja tukasema SGR watu waliiba pesa. Kwanza wewe wenyewe akiongozwa na Alfred Keter wakiwa ndani ya Jubilee ndio walikuwa wanasema watu walipewa hongo, SGR iko overflated sijui nini. Kwa hivyo waseme ati upinzani inakataa, ati inadanganya. Upinzani haidanganyi, upinzani inasema ukweli. Naibu wa rais mwenyewe ndiye alisema ya kwamba pesa ambayo imeibiwa ya damu sio 21 billion, ni only 7 billion. Mwenyewe naibu wa rais William Ruto ndio alisema hivyo. Kwa hivyo asiseme ya kwamba ati hakuna ati kulikuwa kunacheza kasino. Kama yeye anasema ya kwamba Uhuru na Ruto wanaongoza kasino katika nchi ya Kenya, basi hao wenyewe ndio wanasema. Kwa hivyo sisi tunasema kama viongozi ambao kwa upinzani na tulikubali tushirikiane handshake na rais, tunataka tuone mkono ya sheria. Na mkono wa sheria sio mambo ya kuambiwa watu wanaitwa DCI ama wanaitwa wapi. Tumechoka, na mimi naunga Mheshimiwa Musalia Mudavadi vile anasema tumechoka na handshake, tuende handcuffs. Tunataka kushika watu.
Naam, Bwana Kamanda, umekuwa ukiongoza kikosi ambacho kinasema kwamba kuna haja ya kufanyia afisi mbalimbali uchunguzi kuhusiana na suala la ufisadi. Je, unahisi kwamba suala hili haswa la mabwawa yani dams limechukua muda na
Imechukua muda, lakini wacha niseme hivi, hili swala la damu ndio litaleta utata mkubwa sana Kenya hii, kwa sababu inaonekana imeguza watu wengi sana. Umeliona ya kwamba, sitaki kutaja majina, lakini saa ingine lazima utaje kidogo. Wakati ilitoka uliwaona kama majority leader wa Senate, Mheshimiwa Kipchumba amejitokeza hata kuongea mambo mabaya sana, kusema hii mambo ya handshake, mambo ya DCI kazi yake ni kuchunguza wezi wa mayai na kuku, hapana wezi wa mambo ya wizi wa pesa ya serikali. Na ndio mambo ikajitokeza ikasemekana kama wewe hujatanjwa, mbona nikija hapa niseme mwizi huyo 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 mwizi na nianze kusema mwizi si mwizi? Unajua kwa kawaida mwizi kama ni mwizi ataanza kuanza kutoka mwenyewe.
kubabaika?
Lakini kama wewe hujaiba, mbona usitulie? Kama wewe sasa tulisema ya kwamba mambo ya damu yenyewe tuwache DCI na DPP waongoze hiyo maneno. Watu wakajitokeza sasa kuanza kupigana na hiyo maneno. Sasa inakumaanisha namna gani? Inamaanisha ya kwamba wale walikuwa wanasema DCI asifanye hiyo kazi, kuna kitu ambayo wanajua. Si tunauliza ya kwamba hii uchunguzi umekaa sana, ni vizuri matokeo yake tuyajue. Ndio hii mambo ya dams tuimalize ama ijulikane kivipi. Mambo ya handshake vile ndugu yangu Dennis amesema, nchi hii ileto mwaka mmoja nchi yetu imetulia. Hata kama saa hii hatukuwa na handshake. Mimi ni chairman kwanza wa cohesion. Cohesion kazi yangu ilimalizika wakati handshake watu walikutana, kwa sababu hakuna mahali Kenya hii watu sasa hawaishi na amani wakiongea kama ndugu.
Lakini vuguvugu lako ama baadhi ya wabunge ambao unaongoza mnakisiwa kwamba madhumuni yenu ni kuhakikisha kwamba naibu rais William Ruto hajamrithi Rais Kenyatta.
No, sisi hatujakuwa na hiyo ajenda. Hawa ndio wenyewe wamejiletea hiyo ajenda. Ajenda ya grupu yangu inakuanga ni kusupport rais na kupigana na mambo ya ufisadi. Na sisi hatujamtaja mtu kusema huyu, hatujasema sisi grupu yangu haijakuwa na mambo ya 2022. Mimi sijawahi kusema mambo ya 2022. Lakini wewe kama ni mwizi, wewe ndio unapambaika peke yako. Lakini kama unajua hakuna sababu yetu tumekuwa tukisema tumsupport president wetu kwanza. Hakuna haja ya kuanza kusema mambo ya uchaguzi wakati huu, mpaka kwanza turidhike na yale ambayo rais wetu anasema. Unaona hata juzi mtu anapewa kazi na rais, enda mahali fulani, uwe unisaidie kama wengine. Wewe unakuwa na kiburi yako, unaonyesha ya kwamba umefika kiwango hata rais atakwambia kitu na huwezi fuata.
Na kwa kifupi sana maanake tunataka kusoma taarifa kidogo. Je, Rais Uhuru Kenyatta alisema kwamba Wanasiasa wawache kupiga kampeni na kwamba wampe nafasi ya kutoa huduma kwa Wakenya. Lakini kikundi ambacho umeweza kuungana nayo kila wikendi mnaonekana kana kwamba mnafanya kampeni kila wakati. Je, mnaweza jitetea kwa suala hilo?
Kwanza kabla nijibu ile swali, ningependa kumwambia Tindi na Mheshimiwa Kamanda kwamba ripoti ambayo sisi kama wajumbe, expert report ambayo lazima tunaenda nayo ni ripoti ambayo imetolewa na mkaguzi wa hesabu ya serikali. Leo hii tunapozungumza tuna ripoti mbili ambazo bunge ziko bungeni sasa hivi. Ripoti ya serikali ya Siaya ile ambayo imesemekana shilingi milioni 530 ilipotea. Kuna ripoti nyingine ya Gavana Anyang' Nyong'o kwamba walikuwa wananunua ng'ombe moja shilingi milioni 3,700,000. Kwa hivyo kama ni kuzungumzia ufisadi na kupiga vita dhidi ya ufisadi, kwanza waja tuanze na wale ambao tayari wametajwa na ripoti kikamilifu, ripoti ambayo inaruhusiwa kisheria. Kurudi kwa swala ambalo umetaja,
Nitakukatiza Mheshimiwa Didmus Barasa, manake tutarejea. Lakini tunataka kurejesha studio kwa dakika moja tuweze kusoma yaliyomo, kisha tutarejea na mazungumzo zaidi ikiwemo suala la njaa ama pesa ambazo serikali inapaswa kutenga kuhakikisha kwamba imeweza kuwaokoa Wakenya ambao wako katika kaunti mbalimbali ikiwemo Turkana, Baringo, Tana River, na ili kuweza kuhakikisha kwamba hakuna Mkenya yeyote ameweza kuaga dunia kwa sababu ya njaa. Lakini kwa sasa tutarejea baada ya muda usio mrefu, lakini kwa sasa Rashid, ni kwako kwa yaliyomo. Tena katika awamu ya kusubra za hotuba ya Rais Uhuru Kenyatta katika majengo ya Bunge. Nipo bado na mbunge maalum Maina Kamanda, mbunge wa Butere Tindi Mwale na mbunge wa Kimilili katika kaunti ya Bungoma Didmus Barasa. Tulikuwa tunazungumzia swala la ufisadi na ni kwa nini kuna madai kwamba swala ama vita dhidi vya ufisadi vinalenga jamii moja ama kundi moja la upande wa kisiasa.
mimi yale ambayo tumesema ya kwamba hii vita dhidi ya ufisadi imeingizwa siasa ndani ni kisa na maana. Unaposikia wale wanasiasa wanatembea wanasema wanaongeza pesa ile ambayo wanasema imepotea. Hivi majuzi tulisikia wakisema katika vyombo vya habari kwamba pesa ambayo ilikuwa imepotea Samburu ilikuwa shilingi bilioni 2. Lakini baada ya gavana wa Samburu na wataki kukamatwa, tunaambiwa kwamba pesa ambayo ilipotea ilikuwa inachunguzwa ni shilingi milioni 84. Kwa hivyo ile ambayo tunasema ni kwamba sisi tuache taasisi huru zifanye kazi yao bila kuingililiwa na mtu yeyote. Because wewe unapojifanya wewe ndio kama msemaji rasmi wa DCI, unaelezana, una brief nchi, unapotosha. Na unajua sisi kama vijana, mimi na hii umri yangu kidogo nilikuwa mtu ambaye si wa kusema ukweli, Wakenya watanisamehe kidogo kwa sababu ni mtu ambaye bado najifundisha kwa wazee wa kongwe kama kina Maina Kamanda. Lakini mzee Maina katika hii umri yake akianza kupotosha hii nchi, Wakenya hawatamsamehe. Sababu amefika ile umri ambaye ameona maneno mingi, ni mtu ya kusema ukweli. Kwa hivyo unapoambia nchi kwamba kiongozi fulani aliasi rais akaacha kuenda pale alikuwa ametumwa na kujificha pahali, ile inakuwa unaongea uongo na unapotosha nchi. Kila mtu anajua kwamba naibu rais alikuwa na mkao na mkutano na naibu rais wa nchi ya Cuba. Unajua sheria ya kiitifaki ya humu nchini, rais hawezi akamlaki naibu wa rais wa nchi nyingine. Naibu wa rais wa nchi nyingine analakiwa na naibu mwenyeji naibu wa rais. Kwa hivyo mimi ningependa kumwambia ile kikundi ambaye inaongozwa na Mheshimiwa Maina Kamanda kwamba wao wamepotoka. Sisi na mrengo yetu tunatembea tukiangalia miradi ambayo serikali imefanya, tukifanya harambee, wao wakitembea wakimtukana naibu wa rais. Na ningemwambia yeye vile tumebadilisha sheria juzi na leo asubuhi ameniambia pesa ile yake ya uzee 3,000 imeingia, aridhike na hiyo na akuwe mzee muungwana, mzee ambaye atatuongoza sisi vijana ambao ndio tumeingia siasa, tujue hii ndio njia mzuri ambayo tumepitia. Leo asubuhi nimekuwa nikisikiza matamshi yake ambaye aliyafanya hapo mwanzo, hapo nyuma. Alisema ya kwamba wale watu wote ambao wanajua pesa imepotea ya serikali pahali waende DCI wapige ripoti Badala ya kwenda kwa matanga kusema pesa fulani imepotea hapa, imepotea. Wewe una tajriba ya uchunguzi, ujue ni pesa ngapi ambayo imepotea hapa. Kwa hivyo lazima tuache vyombo vya kufanya uchunguzi vifanye kazi yake, vitoe ripoti, ndio sisi kama wanasiasa tuanze kukimbia na kutangazia Wakenya jinsi ya ile ripoti ambavyo inasema.
Maana kamanda, sijui maanake muda unaenda na tunapaswa kurejesha studio. Hapo jana nilimsikia naibu rais akisema kwamba wewe unapaswa kuchukua pesa za cash transfer anavyosema. Ningependa kusikia
Hiyo pesa ya cash transfer ni pesa mzuri sana na nitaweza kuipokea kama unajua saa hii siwezi kupokea kwa sababu bado niko kwa pension ya bunge, lakini ni ya muhimu Leto, ni ya kwamba hata hiyo pesa ya wazee ndio ija haipatikani, imeibwa na mtu mmoja. Sasa pesa iko wapi ambayo hata ya kufikia wale wazee itawafikia namna gani? Na tena nataka kumkosoa hata kiongozi wetu huyo wa deputy, nimweleze mambo ya uongozi sio miaka. Leto, unajua mwaka ulioisha kule upande wa Malaysia walimchagua prime minister mpya ana miaka 92 na wakamuondoa kijana wa miaka 50 na akapelekwa jela kwa wizi. Kwa hivyo mambo ya miaka na uongozi ni tofauti. Lakini hata hiyo pesa ambayo mnasema iko ati ya wazee kwanza ndio hakuna, kwa sababu imeibiwa tayari na mwizi moja yule ameiba pesa yote ya Kenya.
La mwisho Tindi Mwale, wewe ndio utatumalizia manake tunarejesha studioni.
Asante.
Kauli yako ya mwisho.
Kauli yangu ya mwisho ni kueleza viongozi wenzangu hapa, jambo la maana ni sisi tuangalie vile tutafanya kazi tunufaishe maisha ya Wakenya. Na mimi kama kijana ningeomba rais akikuja hapa atueleze shida ambazo zinakumba vijana, sana sana ukosefu wa kazi. Vijana wanateseka, wamesoma lakini hakuna ajira. Tunataka rais atueleze ni njia gani serikali itasaidia vijana wapate ile manufaa yao na wapate kazi na pia waendeleshe maisha yao. Lakini kwa maneno ya ufisadi na nini, tunataka rais afute watu kazi, na hiyo ndio mimi nimesimamia hapa.
Naam, asanteni sana. Ni wakati sasa wa muda wa mapumziko, lakini kumbuka kwamba tutazidi kukupeperushia matangazo ya moja kwa moja kutoka majengo ya bunge tukimsubiri Rais Uhuru Kenyatta kufika hapa kopo la saa litakapogonga saa 8:30, manake bunge la kitaifa na bunge la seneti litakuwa na kikao cha pamoja ili kusikiza hotuba ya rais ya mustakabali wa taifa pamoja na kuhakikisha kwamba ametekeleza kipengee cha katiba cha 132. Kwa hivyo ni masuala ambayo tunazidi kuipa kipaumbele katika majengo ya bunge, na mle nje hali ya usalama imeweza kuimarishwa huku kundi la jeshi likiweza kujiandaa ili kuweza kuandaa waridi ambao watakaokagua Rais Uhuru Kenyatta. Kwa hivyo mengi zaidi ni katika taarifa zetu za saa 7 na hata tukiendelea kumsubiri Rais Uhuru Kenyatta, lakini kwa sasa nitakupeleka katika muda wa mapumziko na tutarejea na taarifa zetu za Sema na Citizen awamu ya saa 7.